We Fiona, upo sawa? Najisi sipo sawa. Mbona kama kila mtu ananiangalia? Mbona kama wananong'ona wanajua eh? Acha mambo yako bwana. Twende. Twende kule, tuondoke sasa. Naogopa sana rafiki yangu, huwezi amini. Nifika pale kantini naona kila mtu ananiangalia. Yaani watu kama wananong'ona na kunicheka mimi. Au uliwaambia? Hapana Fiona, sidhani kama kuna mtu anajua. Tulia. Itakuwa ni hisia zako tu. Tulia kwanza. Sipo sawa kabisa rafiki yangu. Yaani naona kila mtu ananiangalia. Yaani sijui niende tu nyumbani leo. Tulia Fiona. Tulia. Kila kitu kitakaa sawa. Naomba utulie. Mi naona tu ni bora niende nyumbani. Yaani hapa sina amani kabisa yani. Tulia kwanza. Habari zenu jamani. Salama tu Victor. Fiona, mbona uitiki? Sina kusalimia au? Sina shida ya salamu yako, unaweza ukaenda. We Fiona, una nini lakini? Ananicheka mimi. Yaani hana taibu. Ananicheka. Acha kujishtukia bwana. Atakuwa tajui chochote, wewe unajishtukia tu. Kuwa sawa basi. Kuwa safi Fiona, upo kazini. Utaipoteza na hii kazi, shauri yako. Sawa. Nitajitahidi niwe sawa Fiona, kuwa sawa. Nitajitahidi nitakuwa sawa. Hapa ngoja kwanza niende ofisini kwa Peter. Ofisini kwa Peter. We nenda, mimi nitafuatilia kila kitu nitakwambia. Wacha kumfuatilia Peter saizi. Nenda ofisini kwako katulie ufanye kazi, utakuwa sawa. Mimi nitakwambia kila kitu kinachomhusu Peter. Wewe vipi, umefanikiwa kuonana naye? Nisikudanganye Fiona, yaani nimeuliza kote huko. Hayupo. Atakuwa ameenda wapi sasa? Mimi nataka kuonana naye. Nataka nieleze sababu moja tu kwa nini aliamua kunifanyia vile. Yaani natamani hata nimuone sasa hivi. Sawa, subiri, labda tunaweza tukaonana naye. Sawa, mimi nimeona tuende nyumbani. Maana nimechoka hata siwezi kufanya chochote hapa. Sawa. We Peter, kweli we kiboko. Ndio nini kumfanyia mwenzio vile? Jamani dada ni amechanganyikiwa. Moja ikai mbili ikai. We mbaya sana Peter jamani. Ah, Lili, mimi siwezi kukuzidi wewe. Ndiyo, ilikuwa idea yangu, lakini umeifanya vizuri bila hata kutegemea jamani. Hivi umemuona wewe? Yaani kwenye simu ya Vinogi ukimuona Fiona, yaani ni amekonda ghafla, mashavu yamemshuka bibi yule. Hey. Ah. Na alivyokuwa anajifanya oh, sikutaki, oh, simtaki Peter sijui. Tatizo leo rafiki yako anahusudu sana ndoa. Ona tu, nimetokea kumjaribu tu, lakini amekimbilia kusema nioe. Anavyopenda kuolewa sasa. Atamuona yule ana nuksi bwana. Yaani anafikiri kwa akili yake pale ofisini hamna mtu anayejua. Yaani pale kila mtu anajua. Anapokatiza tu anamchora tu, wanamwangalia tu. Ila amejua kujaibisha jamani. Na hajui kama mimi nimehama pale. Alivyo mpumbavu sasa. Eti nikimkamata Peter atanikoma. Kwani ameamua kunifanyia hivi? Mimi namwangalia tu. Jamani. Yaani Fiona ni mjinga. Rafiki yako ni mjinga sana, na siku akijua sisi ni wapenzi ndo atachanganyikiwa kabisa. Nahisi Mirembe itamuokota, maana yule msichana ni mjinga jamani. Hivi uliona aliita hadi mashangazi zake. Shughuli ilikuwa pambe, watu walijaa, majirani. Na mimi nilikuwa nataka aibike hivyo hivyo. Du? Yaani msichana mshamba kweli yule. Sasa ni nini kinachofanya mpaka harakie kuolewa namna hiyo? Sijui umri.
Unajua yule ni mtu mzima sana. Labda nahisi. Mashauzi yote yale anajifanya mzuri, hana hata kumuoa. Huyo Victor ndo hataki hata kumuona. Kwa akili yake anajua Victor hajui. Yaani kama jana Victor kamkuta pale kaunta, kamcheka. Ah, kweli rafiki yako ana ugundu sana yule. Kwa akili yake alikuwa anajua mimi nampenda. Ndio hivyo, yaani unajua kunifurahisha wewe. Sijui nitalala kwa wiki nzima. Ehe, Lisa, unaelekea wapi? Na wakati unajua kabisa unatakiwa upike. Na mtoko kuna mahali naenda, alafu leo sio zamu yangu. Nadhani umesahau hilo. Lisa, nimechoka, nimetoka kazini nimechoka. Unatakiwa upike. Sipiki bibi wewe, alafu hicho kisirani chako kipeleke kwa huyo aliyekuacha huko, sio mimi. Usiniletee kisirani chako hapa. Kama huwezi kupika usikaambie mama yako apike au? Hivi Lisa, nilikukosea nini mimi? Mbona unanijibu vibaya namna hiyo na unanijibu jeuri? Hata aliyonitokea hunionee huruma, ndo kwanza unanicheka. Kumbuka, hata wewe ni mwanamke, kuna siku litakutokea. Koma. Nani? Nani limtoke mimi? Hey. Ah, hivi unafikiri mimi nilimbukeni wa mapenzi kama wewe? Au limbukeni ndoa? Mimi hata nikitaka kuolewa sasa hivi naolewa. Tena bila kusita, sio kama wewe unang'ang'ania mno, king'ang'anizi. Pole kwa kukuweka mpenzi. Yaani kuna vitu tulikuwa vimenichelewesha. Vitu gani tena hivyo Lisa? Unajua umeniweka sana. Ah, na dadangu mmoja mshenzi mshenzi tu alikuwa ananichelewesha. Alikuwa anakukataza usije. Imagine. Yaani ana mahasira yake huko. Dadangu naye utamuweza? Yaani ana mahasira yake huko. Katoka kuachwa huko juzi. Tumeandaa hadi sherehe. Lakini mchumba mwenyewe atakutokea.